This is Agenda TV, sauti ya mwananchi.
Kiambaa.
Alikuwa amekuja na uzuri. Ah, alikuwa na ubaya.
Hii gari ya DP bwana.
Ngani?
Ndio hii hapa.
DP ni gani?
Ndio hii. So, twende kwa boma ama?
Tulipigwa na butwaa wakati wa chajio, wakati tunaelekea kulala, tukashangazwa wakati tunaona polisi wanaanza kuingia. Tulipoanza kuitana mmoja baada ya mwingine, tukashangazwa zaidi ya jinsi tulivyokuwa tunaitana, ndivyo zaidi magari ya polisi yalivyokuwa yakiingia. Tukaulizana, je, ni kwa nini mheshimiwa akujiwe wakati wa usiku kama huu, ilhali mchana mheshimiwa amekuwa pale mjini Eldoret akizunguka, akiwa akifanya mkutano ambayo polisi wenyewe walikuwa wamepeana ruhusa ya kufanya kazi hiyo. Kisha baada ya hapo wanakuja usiku kuja kumtafuta nyumbani. Tukaona sisi kama wanakijiji ikawa ni kosa, na hatuwezi tukakubali waama katika sisi kama wana Kalenjin, sisi tunasema mtu kukujiwa usiku huyo ni mwizi.
I think one problem is coming to look for somebody in the middle, in the night. I mean, Honorable Sudi yesterday was in, the day before, was actually in town with the permission of the police who were present at the rally. They could have picked him at that time. They could have informed him and told him that we require you at the police station the following day, like today morning. That would not have been a problem. But coming at night, it created as if it was, as it's almost people were suspicious. It caused a lot of tension in the area because people wonder, when you come and look for somebody at night, people panic. So I feel that it was irresponsible, the decision to come and pick someone at night in the middle of a village is irresponsible, because that is just unnecessary tension. And people believe that if you're going at night to someone's house, it's either you want to kill them or you want to steal from them.
We are not refusing Oscar to be arrested, but there are some ways of arresting someone. If they had actually made a summons to him to appear before them and Oscar denied, then they should have actually come for him. But in this case, Oscar was not given any summons to appear. We asked them whether they had a warrant of arrest. They didn't have. We asked them, why would you break this house? They told us we are under instructions from above. We don't know these instructions from above come from who. And we want to know who is this above. That actually does not adhere to what the Constitution is saying.